إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Waislamu wa Masjidi Taqwa, naomba leo mnichagulie moja kati ya mada tatu. A, tuzungumzie kisa cha baba yetu Adam, kuwepo kwake ulimwenguni, kuoa kwake na hata kuzaa kwake na hata kufariki kwake. B, tuzungumzie uhalisia wa maisha ya ndoa. C, tuzungumzie madhara ya kukata udugu au faida za kuunga udugu. Hebu tuchagueni moja kati ya mawaidha hayo tupate kukumbushana kwa siku ya leo, yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, siku iliyoshushwa Qur'an, siku aliotumilizwa rasmi Bwana Mtume Muhammad. Kati ya mada tatu hizo tuongelee nini? Kisa cha Adam, maisha ya ndoa au maisha ya ndugu? Naam, sema Sheikh Muhammad.
Na katika mbili, ndoa na Adam, mmojawapo ipite.
Kati ya mbili, ndoa
Maisha ya ndoa na kisa cha Adam,
cha Adam,
maana muda mrefu hatujakisikia.
hicho kisa sio? Mashaallah. Sheikh anasema kati ya hizi mbili, ndoa ama simulizi ya mzee Adam alayhi salam ipite, lakini bado ametuacha njia panda. Labda mzee Abubakari atamalizia na muadhini wake. Bismillah.
Tuzungumzie kisa cha ndoa, maanake vijana wengi maisha.
Aha, hasanan. Sheikh Abubakar anasema tuzungumzie ndoa. Mnasemaje Waislamu? Na hii si kisu kimeingia kwenye mfupa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Hizo ni aya miongoni mwa aya za ndoa. Mwenyezi Mungu anapenda sana tustareheke. Anasema nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni ardhi zenu, ni bustani zenu, ni mashamba yenu.
Faatu harthakum anna shi'tum, waendeeni wakati wowote pahala popote vile mpendavyo, haithu amarakumullah, lakini kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Ni kweli wake zetu ni mashamba yetu. Sasa leo hembu tutizame kinachoshindikana katika ndoa ni nini? Waislamu, ndoa kwa ni nini? Nani ataniambia ndoa? Maana nimezungumza ndoa. Ndoa ni kitu gani ndoa? Na kama hujajua ndoa ni nini, ulioa vipi? Kila kitu lazima kipate hidayat, kiwe na muongozo rasmi, si ndio hivyo jamani? Ukinunua gari lazima uambiwe na fundi, ikitembea kilomita fulani fanya service ya oili. Ile inaitwa katalogi, inaitwa instruction kwa Kizungu, kwa Kiarabu inaitwa hidayat, kwa Kiswahili inaitwa muongozo. Sasa kila kitu lazima ufanyiwe hidayat. Bila kupata muongozo kile kitu utaharibu. Lakini leo hakuna hata mtu mmoja pengine kamfuata mtaalamu, mjuzi, mzee, au kamfuata mwana wa chuoni, nataka unipe miongozo ya ndoa. So mimi nataka kuingia katika ndoa. Katika 10 mmoja wao ndo atafanya hivyo, na kila mmoja ni shekhe. Akishafika kwenye mambo hayo, yakishaharibika ndo atamfuata huyo shekhe. Ni kweli si kweli? Na bahati mbaya mke hajui haki za mumewe, na hata mume hajui haki za mkewe. Na mume hudai kwa nguvu ataka haki zake, na mke anataka haki zake. Sasa kawaida ilivyo, huwezi kupata haki zako kama wewe hujatekeleza haki za mwenzio. Ungetekeleza kwanza zake, inshallah kheri za kwako utazipata. Kwa Kiswahili ukisema ndoa, hiya ibaratun an nutqin bi khamsata ahrufin khamasa. Kusema ndoa kwa Kiswahili chetu ni sentensi ambayo ndani yake ina herufi 5. Tuzitafsiri hizi herufi. Herufi ya mwanzo inaitwa N, ndo ndoa. Na ndoa Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hiyo ndoa ina nguzo, hiyo ndoa ina sharti, hiyo ndoa ina sunaze, ina taratibu zake, ina faradhi zake. Nguzo za ndoa ni mbili, Waislamu. Nguzo ya mwanzo, Allah anasema amewafanya hawa wanawake ni kitulizo kwetu sisi, na hii ni katika miujiza yake. Akafanya baina yenu mawaddatan wa rahma. Allah, hizi ndo nguzo za ndoa mbili, mawadda na rahma. Ndoa yoyote inasimamia nguzo ya mapenzi maalum na huruma maalum. Mawadda sio yale mapenzi ya kumpenda mtu, kumpenda rafiki yake. Haya ni mapenzi maalum ya mke na mume, na haya na daraja zake. Haya na nini?
Ana daraja zake.
Mnataka kuzijua hizo daraja za mawadda? A'la alhub, Daraja ya mwanzo, kuna daraja inaitwa taalluq. Taalluq ni ukitaala kina kitu, yani kwa mfano ukatizama movie mzuri, ukatizama ukawa umeganda, wewe mbona unashangaa bwana, hii movie yani umeganda na jambo. Hii ni daraja ndogo sana ya mapenzi. Kwa hiyo mkeo au wewe kwa mkeo, mkiwa mnapendana sana, inaonekana mna taalluq muda wote, mnazuzuana zuzuana tu. Hii inaitwa kutaallaq, lakini bado ni ndogo sana hiyo. Ikitoka taalluq katika mapenzi, inatakiwa iongezeke tena, inaitwa sababa. Unatoka kwenye taalluq, hakikisha unajua, wanasema Waarabu, Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi. Mapenzi yanapandwa, afu utavuna mapenzi. Kuna baadhi ya mambo 18 pengine tukayataja haya, ukiyaweka kwa mkeo unauchuma ule moyo wake, unamteka nyara, na huyu atafikia daraja ninayoitaka ya mapenzi kukupenda wewe. Naam, wanawake hawajiwezi kwa mapenzi, na mapenzi msione ni jambo dogo, ni alama ya Allah kuwepo. Waman yartadid an dinihi, Allah anasema atakayertad akaacha Uislamu, fasayati llahu qauman, muda mchache Mungu atawaleta watu wengine kuja kuadhini, kuja kwenda Maka kuhiji, kusali sana, la yuhibbunahum wa yuhibbuna, atawaleta kwa ishu ya mapenzi tu. So mapenzi yakiwasha moto, mtu hasikii haoni, kazi yao waje kumpenda Allah na Allah naye awapende. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mapenzi yao ni makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mapenzi. Kwa hiyo pia Allah anathamini kitu cha mapenzi Waislamu. Sasa haya mapenzi yana taratibu zake, na mapenzi yanafanya mambo, na ukitaka kumtawala mtu usimtawale mwili wake, utapata tabu sana, utagombana. Tawala moyo wake, ukishaukomvisi ule moyo wake, basi kila kitu utamtawala, na huyo mke atakusikiliza kwa kila kitu. Naam. Kwa hiyo daraja ya pili wanaita sababa, kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa ni daraja ya mapenzi yenye nguvu ya pili. Ukimbusti busti akifika hapo, hasa zile siku za mwanzo, anakuwa na sababa kama maji yanayoteremka katika mlima, yakija spidi, hata ukiyazuia yatavunja ukuta maji hayo. Na binti akiwa na sababa, inshallah kheri, hata awe geti kali atavunja ukuta, ataondoka. Na mkeo akiwa na sababa, mara nyingine hata ambiwe chochote na ndugu zake hawasikilizi, anakuja kwako. Lakini bado hapo hujafika, mtoe mkeo hapo, utapata raha yake. Atoke kwenye taalluq, atoke kwenye sababa, aingie daraja la tatu, na huko avuke. Daraja la tatu linaitwa gharamu. Allahumma sarif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Gharamu imetajwa katika Suratu Furqan. Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya moto mkali wa Jahannam, kwa sababu inna adhabaha kana gharama. Gharam maana yake ni kumganda mtu, na adhabu ya moto waliyadhu billahi ikikukamata haikuachii, haikubanduki, imekuganda. Sasa hichi kilma cha gharam inatakiwa pia mke akiongezeka au mume mapenzi zaidi ya hapo, anakuwa na daraja inaitwa gharam. Ukimtafuta fulani yuko wapi, ambia yuko huko kwa mwenzie, hawaachani hao, hambanduki huyo, na akili zake zote kazichukua.
Na hii daraja bado haitoshi, inatakiwa vitu hivi 18 uvifanye atoke kwenye gharamu. Maisha ni mapenzi, Waislamu. Mmoja alimpenda sana mpenzi wake, anaitwa Majnuni Leila. Wazungu wasema to love is not work, work is to get who loves you. Aweza ukapenda tu, sio kibarua, kibarua na we. Maanake raha ya mapenzi sio ni kupende mie, tupendane wote. Basi bwana mmoja akimpenda Kaisu, akimpenda Leila sana, lakini Leila hampendi yule bwana, lakini ndio kesha kufa kashaoza, mpaka Leila anafungiwa ndani na wazee wake. Yule bwana anaubusu ukuta, mashallah, ilibusu hata mpaka huko ndani litamkuta Leila. Hey, Leila we, watu waambia utakuwa mgonjwa juu ya Leila. Na siku hiyo Leila akawa anatoa kokwa za tende anawapa watu ikramu. Akaona Leila kwa mkono wake watu wanakula tende, akapata ghera, wivu, na yeye akaenda akapanga safu apate angalau kokwa ya tende, ni ghali ikitoka kwa Leila. Leila kufika karibu, ambia we mkorofi unayenisumbua, umenifuata mpaka hapa, we tende upati, utapata zaidi ya tende. Kile chombo ilikuwa karai la chuma, akakibeba akamtandika kichwani mwake mpaka akazimia. Ile anaamka na damu zinamtoka, anaambia wallahi, zile kokwa za tende alizokupeni mpenzi wangu Laila sio tamu kama lile kalai alonitwanga nalo kichwani. Kanimaliza Laila, ilikuwa ongeze la pili. Kisha asema wallahi, qalbuha qalbi, hasbiha hasbi, moyo wake ni wangu, macho yake ni yangu, wallahi Laila. Watu wakamwambia ha, basi kumpenda huko wewe utakuwa majnuni. Hapo akamwita Majnuni Laila. Alipomwambia wewe mwendazimu, akaomba dua, ambia zadani Allahu jununa wa zadakum siha, Mwenyezi Mungu aniongezee tena wendazimu, alafu nyie akupeni afya mzuri. Kwa nini? Ambia wallahi ma ladhata al-aisha illa limajanina, hakuna utamu wa maisha ila wanaojua wendazimu kama sisi. Kupenda si mchezo. Mpaka siku moja watu wakamchukua, hebu twende Maka ukaombe dua, pengine Mwenyezi Mungu akakupunguzia mapenzi, huoni umeoza. Ukifika pale Mash'aril Haram, wewe omba dua, sisi tutakuitikia amin. Akafika pale mpaka Maka hiyo, watu wananyanyua mikono wamuombe dua, anaanza kwamba Allahumma ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba. Wamepanga wakaombe dua apunguze mapenzi. Alipofika Allahumma, Mwenyezi Mungu nakuomba unzidishie mapenzi maradufu ya Leila, na kila anayesema amina mpe rehema zake. Wakaitikia watu wa amin, ukazidi. Kuna mnyama anaitwa nani yule? Swara, paa. Paa na macho mazuri, yanazunguruka mazuri macho yake yule mnyama, mashallah. Siku moja akaingia fil ghaba, wajadu unas, akakuta watu fulani wamemuinda yule paa, ghazal, wamemtargeti, wamembeba shingoni, wanaenda kumuua wale. Akawambia min aina laki hadha, mnyama mmemtoa wapi? Ambia porini. Mnampeleka wapi? Ambia alhamdulillah, ni riziki, tunaenda kuchinja tunakula. Akatoa panga akasema, wallahi hamwezi kumuua huyu, nitakumalizeni sasa hivi. Ambia kwa sababu gani? Ambia sababu moja tu, sababu huyu mnyama wallahi wa billahi wa tallah, macho yake yanafanana na mpenzi wangu Leila. Kwa hiyo ana kitu ghali, hilo jicho, hamwezi kumuua. Akatoa panga, watu wakamwachia, chukua nenda naye paa wako. Akamkamata akambeba kwa mapenzi. Alipofika akamwambia nenda zako. Alafu paa kuachiwa, akamtizama na yale macho, akasikitika, sema wallahi ainaki ainaha Allah wajiduki jiduha, namwapia Mwenyezi Mungu, wallahi haya macho yake sawa kabisa na macho ya mpenzi wangu Laila.
Wajiduki, hata hii shingo yako ilivyosimama, alo, kama Leila hasa akivaa na kile kidani chake. Allah, sema mguu wako mwembamba una kwato, wa Leila ni mnono. Ya Rabbi, nenda rafiki yangu. Huyu ana daraja ya gharamu, huyu kapita gharamu. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik, katika mapenzi na huruma jambo hilo la ayatin, wallahi ni muujiza, liqaumin yatafakkarun, liuli nuha, kwa watu wenye akili kubwa inatosha mapenzi kuwa ni mawaidha. Hiyo daraja kwa wanandoa bado, ikitoka daraja ya gharamu, kuna daraja inaitwa shaghaf. Imesimuliwa katika suratu Yusuf, Mraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Hii inaitwa shaghaf, wanaita hubbul qatil, mapenzi ya kufa mtu yanaitwa shaghaf. Sasa haya mapenzi ndo Majnun Leila aliyapata, na wewe una uwezo mkubwa kumpa mkeo mapenzi yanaitwa shaghaf, na akifikia hapo hakusaliti, japo daraja bado zinaendelea, kuna ishki zinaendelea daraja hapo kwenye shaghaf. Kwa hiyo ndoa ya mwanzo, nguzo ya mwanzo katika ndoa ni mapenzi. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona sahabia wake mmoja alipeleka kesi kwa Mtume, akasema, ya Rasul, mtizame mume wangu kanikata mkono. Mtume akamwambia, taliqha, na kuomba bwana mpe talaka. Ya Rasul, mimi nampenda. Wanaopendana hawapigani, unampenda mtu ghali umpige? Kwa hiyo watu, dalili ya kunyukuana, kunyosheana vidole, mapenzi hayapo tena. Na Mwenyezi Mungu ndio muallafatil qulub, anayeunganisha nyoyo kama alivyounganisha Aus na Khazraj, ngamia na mwanawe. Sasa Mwenyezi Mungu muombe hivyo hivyo, kwa sababu akiziachanisha nyoyo kwa sababu ya matendo yenu ya ufisadi ndani ya ndoa, basi ugomvi wa wanandoa ni mkubwa kuliko ugomvi wa kawaida. Una visasi, wanaweza wakafikishana pahala mpaka wakasahau walishawahi kulala kitanda kimoja. Unajua kwa nini? Tumesema ni ndoa. Ndoa nguzo zake ni mbili. Kwanza, mapenzi. Hii ni nguzo ya kwanza. Hii nguzo ina uzito kiasi gani? Kuna vitu inshallah nitakutajieni vinaondosha kabisa na kuzima mapenzi. Lazima ihitajike timing, ndio maana nikasema lazima watu wapate instruction, miongozo. Ina nguvu kiasi gani? Ndio maana Allah asema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, oweni mnaowapenda. Tunaowapenda kwa sababu mwanamke ana vitu 99 ambavyo sisi tunapenda katika mwili wake. Mwanadamu ana viungo 360. Sasa ondosha, kuna 99 hivi ndo mwanaume anavipenda, na hivi 99 kuna vilivyosisitizwa na Mtume Muhammad. Hivyo ni ruhusa uvitizame mapema kabla hujaingia katika bahari hiyo, ili kupanda mti na mche wa mapenzi Waislamu. Nguzo yake ya pili ni huruma. Lazima unayempenda utamhurumia. Ndio maana ukipita barabarani ukila chakula kizuri, umealikwa pahala, utakautie na kwenye mfuko mpelekee mke wako, na hata yeye hajui kwamba umeitwa kwenye harusi ukala. Pia unaangalia jamaa anatia chakula kwenye mfuko. Maanake na mara nyingine kama hujaacha hela nyumbani, hata ukialikwa pahala ukala huna furaha kama yule hajala. Ni kweli si kweli? Unamhurumia. Na hizi nguzo ni makosa ikasimama moja. Maanake kuna baadhi ya watu Yule mwanamke namhurumia, lakini kwa kweli sina mapenzi naye. Hilo ni kosa, hilo ni kosa. Au nampenda tu lakini sina huruma naye. Mara nyingi hii nguzo ya mapenzi ndo inaondoka, inabakia nguzo ya huruma. Mbona huendi kulala kwake? Roho yangu inakuwa nyeusi, lakini wallahi inshallah nitampa chochote anachokitaka. Hapo bado, hapo ni makosa. La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi. Kuna mwanachuoni kama Abdallah bin Mas'udi, kama sijamkosea, katika wale abadila watano wapokezi wa hadithi za Bwana Mtume, mwanachuoni mkubwa, lakini mkewe alitoa ya moyoni kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, ndoa ina nguzo mbili, nguzo ya huruma na nguzo ya mapenzi. Kwangu mimi nguzo ya mapenzi imevunjika na imekauka, hiyo hakuna hata na haitoota ya Rasulullah, haioti hata. Namchukia sana mume wangu ya Rasulullah. Baada nimtizame nipate utulivu, nikimuona ndo moyo unanipasuka, sitaki aniguse. Tunajua ndevu ni suna yako, lakini hasa mimi nikimtizama ile mindevu yake, ya Rabbi, natamani nimvute, sitaki hata aniguse, namuona kama mdudu ya Rasulullah. Nakufa na tai shingoni ya Rasulullah. Mitihani iko. Kuishi na mke hakupendi ni mtihani. Kuishi na mke wewe humpendi ni mtihani, lakini mtihani mkubwa ni kuishi na mtu humpendi na kumdhihirishia uwezi. Huu ni mtihani, muombe Mungu usikukute mtihani huu. Unakufa na tai shingoni. Na ukiishi na mtu humpendi, kila uchao unazidi kuzeeka, na kuna vitaminati nyingi sana, vitamins unaziondosha katika siha yako kwa kuishi na mtu usompenda. Kwa hiyo kuoa unaowapenda au watu kuolewa na wanaowapenda ni sehemu ya dini na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu waridhiane. Mtume akamuuliza bibie yule, umeongea maneno mazito, kwani wakati anakuposa ulikuwa hujaona kama utampenda? Kwani umekubali kushaingia huko? Wasema ya Rasulullah, ni wazazi wangu. Na wazazi wengi wana tabia hii. Wazazi wangu walinilazimisha. Ndoa ina nguzo tano Waislamu. Miongoni mwa nguzo zake kuna kabuli walijaba, kukubaliwa na kuitikiwa. Lazima mwanamke ana fursa katika Uislamu kuolewa na amtakaye. Haya ndo maneno ya sawa haya. Wazazi waliniambia bwana olewa naye, mimi lakini sijampenda. Ah, mwanamke hana kupenda, hajui kupenda mwanangu, utazoea tu. Wengi tunawaponza mabinti, utamzoea mwanamke hana neno, atapenda. Roho ikishakataa imekataa. Waislamu, lazima watu wawe wanapendana. Yuko binti alinipa habari ya kushangaza sana, Mwenyezi Mungu amrahamu. Baba yake kwa ajili ya tamaa ya pesa, kaja mtu ana pesa, huyo baba anazipenda, akamwozesha binti yake mdogo mwari kwa mwanaume ambaye kwa hakika hampendi. Na hii ni mitihani tunawapa watoto, tunawadhulumu. Baba mimi simpendi, ambia hapa kwangu huwezi kunichagulia mume. Upende utaolewa, hujapenda mama utaolewa. Ananisimulia, wala simtuhumu kwa ukweli. Dada huyu anasema wallahi, tokea lailati zafafa au lailati zawaj, lailati arus, ule usiku wa mwanzo wa ndoa, wallahi harusi nzima njiani watu wanafurahi, mimi nilianza kulia wiki kabla ya hiyo ndoa. Mimi siwezi kuishi na huyu jamani, sipendi hata kumuona usoni mwangu. Nimelia sikusikilizwa. Sasa huyu anaogopa kuolewa huyu kwa sababu hajawahi. Haya, nikaenda kwenye ndoa nikasema pengine nitampenda. Tokea siku ya mwanzo alivyonitoa usichana wangu akazidisha mara 10 chuki katika nafsi yangu. Simpendi. Kila kitu chake tokea siku hiyo nililia miaka 3 mfululizo. Mpaka namuomba Mungu, ya Rabbi, ungemletea huyu mume umauti, ya Rabbi, menge kuchinjia mnyama kama sadaka yangu. Anaweza akakuua huyu.
Mapenzi hayafusiwi, hayalazimishwi. Amelia na Mwenyezi Mungu. Mara siku hizo yule mwanaume akamtaliki. Meke kila akibembeleza huyu mwanamke wimbo, niache tu, niache mimi sikupendi. Na siku hiyo anasema nilivyoachwa, wallahi nilihisi nimezaliwa upya, niliona dunia nzima nilibeba kichwani, nataka amani ya moyo. Na yule bwana ana kila kitu, nimezaa naye, jinsi nilivyomchukia mpaka watoto nawachukia. Umeona, nafsi ikishakataa, nafsi ikishakataa. Hivi vitu vya masikilizano Waislamu, mapenzi lazima mtu aridhike. Tunataka kukupa huyu, umeridhika? Umekubali? Kwa hakika nimekubali. Haya, inshallah tutakuombea dua. Shaghaf hubbul qatil, lazima watu wafikie mapenzi katika daraja hiyo. Kwa hiyo nguzo ya mwanzo au herufi ya mwanzo ni N, ndoa ndo hiyo, mapenzi na huruma. Sasa hii ndoa ina taratibu zake, hii ndoa ina taratibu zake za msingi sana, na hizi taratibu zisipozingatiwa itaharibika. Miongoni mwa taratibu za ndoa upande wa wanawake na hata kwa wanaume inarudi, mwanaume asipokuwa makini, baada ya N si ndo ndoa, herufi inayofuatia ni nini? Inakuwa D. Wasipoitizama kwa umakini sana wote wawili kwa kushirikiana, itaingia doa, itaingia doa. Miongoni mwa athari mbaya zinazoharibu nyumba katika saikolojia, tuanze upande wa wanawake, so wao ndo wenye tabu nyingi pia. Wanawake watambue mwanaume haelewi au haelekezwi kwa kufokewa. Mnanielewa sawa sawa? Mwanaume haelekezwi jambo kwa kufokewa, na hata we mwanaume, mwanamke haelewi jambo kwa maelekezi ya hasira na kufoka, kwa sababu unapomfokea mumeo mwanamke anapata chuki ndani ya nafsi, na kwa bahati mbaya hakuambii umenifokea, isipokuwa utaona katika afaal, katika hiyo ndo bahati mbaya, ila utaona katika zile aksheni zake. Mume wangu, naomba mafuta ya kupaka sina. Sijui watoto shuleni imekuwa hivi, hamna kitu, hela hakuna, mambo magumu. Hakupi, hakuhudumii. Jengine action, kuchelewa kurudi nyumbani. Wale walevi wanzia baa huko, mbona unachelewa kurudi? Kulikuwa kuna kikao msikitini. Hakwambii ulinipokea, action tu, hakwambii. Hata we mwanaume, maana yake inna Allaha yaghar, Mungu ana wivu, na sisi anatutaka tuwe na wivu. Hata mtume alikuwa na wivu na mitume, lakini wivu wako bighairi mutaaddida, usivuke mpaka. Ukivuka mpaka, hata kama unampenda unamharibu huyo mwanamke. Lazima uwe naye na wivu kwa timing, sio kwa kumfokea na kumthibitishia wewe ushaanza tabia zako na kuambia. Mwanamke haelekezwi hivyo, haelekezwi hivyo kabisa, kwa sababu mwanamke unavyoanza kumsema, manake miongoni mwa haki za mwanamke ambazo tumeambiwa kuna mambo mawili. Kuna sifa ya mwanamke mzuri. Sifa ya mwanamke mzuri, idha nadharta ilaiha, ukimtizama unafurahi, unaenjoy. Hii ni sifa. Wa idha amartaha, ukimwamrisha kitu anatekeleza. Hii ni sifa ya mwanamke mzuri.
Wa idha ghibta anha, ukishaanza kuona wivu ghayura, ukimwonea wivu yule mwanamke, mwanamke wa kheri anaficha siri ya wivu wako. Nisikilize mke wangu, mi bwana sijisikii vizuri nikikuonaona pale gengeni, mi huwa sipendi. Mwanamke muumini haendi tena pale, na wewe unamueleza silence na anaficha. Hii ni aibu. Unaweza ukasuhubiana na mwenzio nyumbani, wivu ni maumbile tu, unaingia katika nafsi. Ukiingia na rafiki yako, mnapendana sana na rafiki yako, lakini unaona kama mkeo anamfanyia ukarimu, japokuwa mkeo anamfanyia ukarimu akufurahishe wewe, lakini mara nyingine ukaelewa vibaya kwamba sikiliza, mke wangu huyu fulani, mbona unachekacheka naye sana? Wewe si umemleta nyumbani, ni mgeni wako. Sasa mwambie kuanzia sasa hivi mimi sipendi. Sio ushaanza unatamaa wewe, usione nije na watu humu ndani humu, yaani ndo tabia zenu hizi. Hawezi kupokea vizuri hayo maelekezi mabaya. Kaa naye chini, siri ndani huko, nisikilize mke wangu, mimi jambo hili linaniumiza katika nafsi, sipendi tu. Basi utaona yule mgeni akija anakaa ndani huko, salamu alaikum. Wa alaikum salam shemeji, basi kwishilia mbali. Lakini mwanamke mbaya ukimwonea wivu ndo ushakwisha. Eti hata kwako kanikataza, kakake mzima kanikataza nsije. Unaona aibu da. Mara nyingine anakutembelea shekhe wako nyumbani alokusomesha, ukamuonea wivu shekhe wako, ni haki yako. Kwani shekhe sio binadamu? Ukamwambia mke wangu huyu ni shekhe wangu, lakini ushekhe sio mpaka kwako, japo kakuita mwanawe, koma na kuomba uwe na mipaka. Mwisho kabisa shekhe anakuonea wivu hata wewe shekhe wake, sikashakugombanisheni na shekhe atakuwa mnyonge, kumbe nakuja kwake hapendi. Na usione ana wivu tu, kuna mambo anayafanya, kwa hiyo anaona kila mtu anayafanya, ndio maana ana wivu sana huyu. Tena si bora hivyo. Yuko mmoja ya la asafi alimwambia mke wake, naomba uvae nikabu. Ya nini bwana, utaniua joto Dar es Salaam hapa. Ambia, lakini nilikuona nikabu mke wangu. Kuna nikabu za kutafutia waume jamani, msijue hizo. Nilikuona unajistiri na nini. Ah, mara moja moja bwana. Sasa nakutaka uvae nikabu, hasa ukienda dukani pale. Nivae ya nini? Ufiche sura yako. Ukifika kule watakutaka. Angalia maneno la mjibu mmewe, hata wakinitaka kwani chako. Mtu kama utamfanyia nini huyu? Unaniambia hivyo mimi maneno kama haya? Basi yule bwana alimnasa mke wake kofi moja kubwa sana. Nikamwambia Sheikh, mbona unampiga namna hiyo? Ambia sababu ndio hii, ananiambia hivi. Naenda kuwaamua wala hatuwatuhumu kwa ukweli. Yule mwanamke ambia ndio hivyo shemeji, mwambie kwani mwili wake usi wangu? Si nimeamua kumpa yeye, hata mwingine naweza nikampa. Nasema nikabu hizo maskini. Wanachafua vazi tukufu hawa. Na mwisho wa yote waliachana. Mwanamke wa Kiislamu ukimwambia sikiliza, fulani ni mtoto wa shangazi yako, sihitaji afike nyumbani kwangu, asianze unanikataza mimi ndugu zangu, na ndugu zako wasifike hapa. Utasikia basi inshallah hilo lishaisha, mume wangu hatofika tena. Na huambia ndugu zake fulani asifike, anamtia wivu mume wangu, anamtia wivu mume wangu. Umefahamu vizuri? Wanawake ndo hao, ukimwonea wivu lazima afiche siri yako. Hii ni sifa na tabia ya mwanamke mwema. Lakini na wewe katika maelekezi ambayo tumekataza na Mtume, usimuonye mkeo mbele za watu. Unajua katika kukutia wivu, mwanamke msikivu hata kama aliolewa zamani, Basi asikilize kutoka kwako unataka nini, asome tabia zako. Mke wangu nisikilize, mimi bwana tuishi, lakini sipendi unipigie pigie stori za mtalaka wako, mimi sipendi. Nani atajisikia? Baba fulani huyu anaitwa nani? Hanana, ndo mwenye tabia hizi. Baba fulani, wallahi tuombe kheri yule mtalaka wangu. Tena mara nyingine akakuaga, lakini usikasirike, eh? Sikia maneno hayo, lakini usikasirike. Kitu gani? Niambie kwanza kama hutokasirika. Basi yule mtalaka wangu alikuwa hanipi hata muda, bora hata wewe unanipunzisha. Kila dakika niko naye, yuko alikuwa ananisumbua. Allahu akbar! Unamkuta mwanaume kashakunja sura yake. Mtihani kweli kweli. Tena alipokosa haya, anaweza akakupa kima ya maumbile yenu. Haba fulani bwana, wewe inshallah umekuwa shekhe shekhe. Yule alikuwa mwanaume, sijai kuona kama yule. Mtihani kweli kweli. Anamtaka bado hivyo. Siku ya pili, baba fulani naona kanipigia simu, kanibipu, sijui atakajue habari za watoto wake. Hii ni changamoto pia, ukiwa una wivu na ukimpata mwanamke ambaye hawezi kujicontrol au kutambua hisia zako, huu ni mtihani wa hali ya juu sana ndani ya nyumba. Ya zamani hayatajwi. Wazungu wasema the past is dead, past is dead. Yalopita tushayazika, unayaleta ya nini? Na kwa staili hii tu watu huachana hivyo. Nyumba ambayo mwanamke aliolewa zamani zina changamoto, hasa wakiwa na watoto. Tena mwanamke husimama kidete, lazima mtalaka wangu aje aone watoto wake. Mume hujitolea, nitakupa kila kitu mke wangu, achana naye. Lakini bado anatamaa, anataka na hela za yule mtalaka. Na wapo yamewatokea, katoka na mtalaka wake. Ulienda wapi? Aliniita tukaongelee mambo ya watoto. Hawa ni wanangu, watu wachanage moja kwa moja. Si tulikubaliana? Tulikubaliana. Na hata we mwanaume ambaye umemtaliki mwanamke, kuwa na msimamo, muogope Allah. Unamdhuru, unamuumiza mume mwenzio, na kwa bahati mbaya visasi vya mapenzi vitakuwa huwa haviishagi kwa kirahisi rahisi, haviishagi kabisa kabisa. Naam, zamani alikuwepo bwana mmoja, ana wake zake wawili, lakini mke wake mmoja akampa usaliti wa hali ya juu. Alipomsaliti, kaona kwenye simu yake maneno ya uthibitisho wa usaliti. Anauliza, vipi huyo mumeo kishaondoka nije? Ikabidi yeye achati na yule mtu. Ni nani? Si huyo mumeo ustadhi huyo? Ambia la haula. Naam. Ambia basi nakuja kama jana bwana. Ya jana siyasahau, mashallah. Angalia hapo kwenye WhatsApp kuna picha nimekurushia, tulijipiga picha jana. Ha! Yule bwana subhanallah, kutizama anamuona ni mkewe akifanya vitendo viovu kama vile. Utafanya nini wewe? Lakini mwanaume ni mwanaume, anampenda sana, akawa na subira kubwa. Na mambo kama haya huwezi kuyadhibiti ila kwa kuingiza subira. Kufika pale akamwambia kishaondoka, njoo. Kisha akamuita mkewe, akamwambia, mke wangu nakupenda sana. Yule naye huongeza, hata mimi nakupenda kufa. Lakini mke wangu huyu nani unachati naye? Niambie ukweli, na ukipindisha maneno inshallah kheri, leo nakuelekeza kwa Mola wako. Kisha hamaki na kuua sasa hivi. Mwanamke akaona hii ni hatari, anasema basi mume wangu, ni kweli yule kijana anayekuja nyumbani unamtuma tuma sana, mara nyingine dereva wako ndo anafanya vitu kama hivi, ndo imekuwa hivi. Mara ngapi? Mara nyingi tu. Mnaenda wapi? Na hijabu zote niende wapi?
Humu humu ndani mwako kwenye kitanda chako. Akaambia sasa nisikilize, hivi sasa nimemuita huyu bwana anakuja, mpigie simu msisitize aje anikute humu. Ukitekeleza sharti zangu umepona, lakini ikienda kinyume utakwenda na maji. Akampigia simu, halo, weka loud speaker, halo. Kamuita majina mazuri hata mume hajai kuitwa. Sema, kumbe mke wangu ana maneno ya kizungu, honey, sweetie, baby. Ah, mimi sijai kuitwa majina kama haya. Mwenyezi Mungu atuepushie na mtihani mbaya huu. Akamwambia njoo. Akaja yule bwana akaingia mpaka ndani. Ile kuingia akajishusha kitandani. Yule bwana alijifunika na shuka, akamwambia utanikuta kitandani. Alipofika akamkumbatia, akajua ni mke mtu, kutoa shuka ni mumewe. Amani. Akamwambia hata usiwe na pressure my brother, good job, thanks a lot, kazi nzuri sana unaoifanya. Mimi na wewe, mimi rafiki yako, unanifanyia 1 2 3 kweli? Akamwambia ni shetani tu, siku zote tunamlaumu shetani. Ni shetani ndugu yangu, sijakusudia kukufanyia ubaya, lakini sina cha ziada, nakuomba unisamehe na sirudii tena. Ambia kweli hurudii tena? Yule bwana analia, ambia sirudii tena. Na yule akawa anaomba radhi, anapiga magoti. Yule bwana akaambia vizuri, basi kwa sababu umenifedhehesha, mwanamke nimemtoa mbali, nimemgharamikia na watoto naye, naogopa hatari ya watoto wangu kukua bila ya mama, kwa sababu mtoto huathirika sana pale mnapohitaji kuita mama afu hakuna mama. Unavunja nyumba yangu na kusamehe, lakini iwe siri yako, usimwambie yoyote. Lakini uelewe jambo hili mimi limeniuma sana. Naweza nikasema duniani kwa wivu nilokuwa nao, mimi ni zaidi ya watu wote. Umefanya jambo moja zito sana, nimekusamehe. Umesimama, samehe brother, nikufanyie nini? Ambia huna cha kunifanyia, usirudie tu hii kesi, lakini nimekusamehe bure bure tu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Akamwambia nimekusamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walqadhimina alghaidha, wanaozuia hasira zao, presha zao, nimekusamehe. Akamwambia nashukuru. Mke wangu na wewe usirudie. Ambia nashukuru. Siku zikapita kama wiki, yule bwana anakuja kwa mkewe, analala. Kila akiamka usiku wa manane, mke halali. Nikamwambia mbona hulali bibie, tulale. Ambia wallahi sisi thubutu kulala, mume wangu utaniua. Nikilala tu bure bure tu katika jambo hili umenisamehe. Na kuna watu wanajua kuwatunza wanawake bure bure tu, kama unanipenda bure bure. Akamwambia ni kweli mke wangu, wallahi unaona na koroma, sijawahi kulala hata siku moja. Kwanza network zangu zote zimekatika kwa kitendo ulichokifanya, umenifedhehesha na hakuna ilaji, sina njia, hapana budi nikuue. Naona nikikuua, nikikupoteza, nafsi yangu itapata ubaridi. Huo ndo msimamo wangu. Ole wako ungefunga macho wewe, mimi ningekuwa nishakudunga kisu zamani. Mume wangu anaanza kulia, huwezi kunisamehe tu? Ambia nitakusamehe kwa sharti.
Kuna watu wana visasi vibaya na ikiwa mwenzenu kapigwa karai kaona ni tamu kwa sababu ya mapenzi, na mtu anakuwa chizi kwa sababu ya mapenzi. Hasa mtu akifikia daraja la gharamu, hujui wametoka wapi, anakuona adui. Ndio maana ukiona watu wanaopendana usipende kusuluhisha suluhisha sana, mara nyingine utaonekana we mbaya kwa sababu wanapendana. Ndio maana hata sheria ya talaka hakuna laqad batatuki thalathan anti taliqan naqdan, hakuna talaka tatu kwa mpigo, kwa sababu sheria inajua waongo hawa bado wanapendana hawa. Kama unaacha leo moja, wakati mwingine, lakini zote zote tatu ni hasira. Hasira mara nyingine inamtoa mtu akili, baadaye unamtaka mwenza, sasa huwezi kurejeana naye kama hamjaanza kufanya uchafu tena. Akamwambia, sasa mke wangu, ni kweli mimi nilikuwa na nia lazima nikuue. Chagua ihda amrain, imma nikuue wewe au nimuue yule mkorofi. Mmoja akishakufa basi mimi nahisi nafsi yangu itabadilika, lakini siwezi tena kuishi katika hali ya namna kama hii. Hiyo ndo ahadi naitoa kutoka moyoni, mke wangu. Ishapita miezi 6 bado ana kisasi cha kuua. Ewe unatembea hovyo na wake za watu, tahadhari maisha yako ya dunia na ya akhera. Utauliwa, utaumizwa. Mara nyingi ukimwona mtu anakutumia message, anakupigia, wewe unatembea na mke wangu, nitakuroga, nitakufanyia wewe. Huyo wala sio mfanyaji, mfanyaji asemi. Lakini muogope yule mtu ambaye message yake moja tu, babu, endelea na hiyo kazi, umeoa wewe huyo, tumeoa wawili, endelea, afu asiendelee tena. Ukamtumia message nyingi, yeye kakaa kimya, ukaona bwege hili lishaogopa. Hajaogopa huyo, na atakushughulikia. Na ukifika kaburini, tuadhiba nisfi adhabi hadhihi al-umma, hata Mungu atakushughulikia kwa nusu ya ummati Muhammad adhabu yao. Idadi ya watu wa nusu ummati Muhammad wenye makosa ndo adhabu yako. Mke wa mtu isikie hivi hivi. Hata Sheikh Abubakar katusomea hapa katika mwezi wa Rajab, Isra na Miraji, aliwaona watu baina aidihim lahamun nadijun fi qudur, aliona watu mbele yao kuna nyama nzuri inanukia, ipo kwenye sufuria. Wanaacha nyama nzuri, wanaenda kwa lahmuniun khabithun, wanaenda nyama imeoza, wanafakamia. Hata Mtume alishangaa watu wanakula nyama za wadudu, akaambia hawa ni kina nani? Ambia hadha rajulun min ummatik, huyu ni kidume katika ummati wako, ana mkewe mzuri wa halali kabisa, anamwacha anaenda kwa hawara yake mpaka inafika asubuhi, atalishwa nyama zilizooza. Ana balaa sana mzinzi. Mke wa mtu ni mbaya sana Waislamu. Na uzinifu inshallah kheri ulivyo, hata ufanyiwe dunia gani, hata mujifiche chini ya ardhi, lazima utajulikana siku moja mlishawahi kufanya uzinifu, haifichiki hii. La pili, mtu yoyote ambaye anamuoa mwanamke, maana kuna ule uchumba, hebu tuhakikishe kwanza kama tutaoana. Allah ametaka muoane, nyie mmeanziana kwa kuziniana. Miongoni mwa changamoto na ndoa zenye matatizo sana ni zile ndoa za kukamatiana kabla ya zawaji. Na watu wengi ambao walionjana mwanzo, mara nyingi sana hizo ndoa hazidumu Waislamu, hazidumu, hazina baraka kabisa. Ndoa ni ndoa, uzinifu ni uzinifu, haviwezi kuwa pamoja vitu hivi. Naam. Na nikwambie tu, ikiwa mlikamatiana mwanzo, ile dhambi yake huyo mwenzio atakuja kukamatiwa tena, na wewe utakamatia sehemu nyingine. Dhambi ya zinaa ni mbaya sana, na ukifanya dhambi kubwa kama ya uzinifu, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya mpaka uitende. Mzinifu ana makosa yanavutana, yanaingia, inaleta ukame, inaleta chaka, inapunguza umri, ina mambo mengi sana.
Yule bwana akaambia, basi mme wangu, kuliko kuniua mie, basi nipe talaka. Akaambia, wallahi hata nikupe talaka 100, kukuacha si sababu, tayari ushaumiza moyo wangu. Yuko mmoja pia, simtuhumu kwa ukweli, Waislamu, usaliti ni mbaya, usimsaliti mwenzio. Kwa mfano unamsaliti mkeo, si haja kuona bado hajaisha. Unajua siku ya kiyama kesi yako nini? Ataitwa yule mwanandoa, ataambiwa achukue thawabu anazozitaka kutoka kwako. Ufikiri ataacha? Ona visimamo vyako vya Lailatul Qadri vyote anazoa hivyo, amwache nani? Vyote hivyo na mijidhambi yake yote atakutwisha, waendelea tu. Yuko mmoja alisalitiwa na mke wake. Baada ya kusalitiwa na mke wake yule, basi karibia miaka 4 akirudi kazini anampiga mkewe, anamkata na nywele, alafu analia. Kesho tena anampiga tena, anasema si unisamehe? Ambia ili kila nikijaribu kukusamehe haliwezekani. Kila siku anampiga, lakini aliahidi jambo moja kubwa, inshallah kheri, kama ni waganga nitamaliza, kama ni hela nitatoa, lakini yule bwana alofanya chochote na wewe lazima nimpoteze duniani. Basi yule mwanamama asema mpaka leo kila siku lazima mume wangu nikimjeuria kidogo tu anakumbusha yale, anavuta ile picha, siamini ilikuwaje siku hiyo, mwanamke wewe umekosa nini kutoka kwangu? Nimekukuta mtoto mdogo unafanya mambo kama haya, afadhali ungeniomba talaka tukaachana, lakini umenifanyia moja kosa kubwa sana. Na mwingine akawa anaenda kwa mume wa haramu na mtoto wa mume wake, mpaka mume wake ambia, afwan, usiende na mwanangu. Anasema basi njoo mchukue niende kwanza, mimi huyu nampenda sana, siwezi kumwacha. Mtu kamghuri mke wa mtu na pesa zake. Mwisho kabisa mama yule anapata maradhi, anafunga kauli, tayari kashaachwa na mumewe. Watu wakamwambia mume, mume we, mwenzio yuko sakaratul maut, ushamwacha si mkeo, lakini mshawahi kulala kitanda kimoja, mshazaa, kamkague hali. Yule mwanamama alikuwa tayari ashapoteza fahamu, hasemi. Alivyoingia tu ile mtalaka wake kaamka, akaanza kulia, wallahi ba fulani, nimekukosea sana katika watu duniani nilowatingisha na kuwaeka maisha sio yao, nimekufikisha sehemu mbaya sana kwa anasa za dunia. Dunia ni mchezo mchafu, na kuomba unisamehe. Nimefunga kauli kwa sababu ila rabbika yawma idhinil masaq. Kalla idha balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati as-saqu bis-saq. Roho imefika katika mitulinga ya shingo, mwanamke anataka kufa, anakuja mumewe alomsaliti, ambia wallahi nimefanyia kitu kibaya na Mungu hayuko radhi na mimi mpaka unisamehe. Yule bwana ni mrahemevu, ambia kwa hali uliokuwa nao nimekusamehe. Yule analia, ambia bado, ambia nimekusamehe, ambia wallahi nimekusamehe, ambia nimekusamehe, hujanisamehe bado, ambia nimekusamehe, ambia hata unisameheje bado lile kosa lako halijafutika. Ambia mimi nimekusamehe, muombe Mungu akusamehe naye. Mesha sahau tena. Anamwacha mkewe, anatoka hatua mbili tu, yule mwanamke anafariki. Waislamu, anafarikia akiwa nje ya ndoa kwa sababu ya usaliti. Mambo ni yale yale tu, mambo ni yale yale, na yaliokuwa ndani ya ndoa ni mazuri zaidi kwa sababu yana kheri za Mola wetu. Basi yule bwana siku moja akamtafuta yule bwana, akawa anaendelea kumtuma kazi, mfanyakazi wake.
Siku hiyo akapia, bwana twende pahala fulani bwana na shemeji yako. Wakatoka usiku, akampeleka pahala. Kufika pahala ishapita miaka 6. Akaambia hapa huna ujanja na hapa utakwisha wewe. Unakumbuka ulifanya nini na mke wangu? Yale mambo brother hujasahau mpaka leo. Ambia inshallah kheri mabichi na yaona kana kwamba yametokea jana. Jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha wa tabghudhu man asaa ilaiha. Hizi nyoyo hizi ukiupasua moyo wa mtu hakusahau ndugu yangu, hata miaka 100 yule alinifanyia kitu fulani na hana raha mpaka kuone umepotea. Nyoyo zina mambo, zinazungumza hizi. Akaambia wallahi we shahadisha na undo mwisho wako, na tukiondoka hapa kama roho hazijatoka bora itoke yangu, lakini mimi nakuambia brother, siamini wewe brother ulivyokuwa utaka kuniua mimi ndugu yako. Mimi naambia katika hilo nimejaribu nimejitahidi vipi nikusamee, nashindwa. Sasa wewe unakufa, wewe unakufa. Kwa hiyo ndugu yangu nikuhusie, ukiteleza na mke wa mtu mara moja, jihesabie wewe ni mtu wa kufa. Na wanawake ni wadhaifu, usione kana kwamba ndo tayari atayastiri yale. Wanawake wana mapungufu, anaweza akakaa na mumewe tu akaanza kusimulia, fulani alikuwa akinitakataka sana mkweli, tena siku moja ndo akawa amenishikashika. Hajatumwa aseme, anasema tu, na Mungu kubainisha jambo la haki kwa anayedhulumiwa. Mwanamke haonyeki, hana usiri katika hayo mambo awe atakavyokuwa. Kwa hiyo mambo ni ukweli. Una shida ya mke, oa tu, hakutoshi ongeza mwingine na mwingine. Hii ndo ndoa inavyotaka Waislamu. Kwa hiyo mwanamme haelewi somo kwa kufokewa, wala mwanamke haelewi kitu kwa kufokewa. Lazima uwe na kauli mzuri. Kwa hiyo mke hususan haelekezwi mbele za watu wala mbele za watoto. Kuna watu wengine wanafujo, atamsema mkewe mpaka mbele za wafanyakazi, mbele za watoto, mbele za wakwe zake, akapayuka na sauti kakasirika hivyo. Lazima yule mke umheshimu, fanya uadilifu ndani ya ndoa. Jambo la pili, mwanamke kisheria umgharamikie kwa kumlisha pale unapokula wewe. Haitakikani mwanamke ukamwacha njaa, ni makosa. Kisha Mtume akasema pia umvishe, una mwanamke apendeze, awe na mafuta ya kutosha, avutie mwanamke. Na sehemu nyingine usithubutu kumpiga usoni mwake. Mwanamke mara nyingine anakosea na anaonywa, lakini sio maonyo kupigwa katika uso wake. Kwa hiyo Waislamu, jambo la mwanzo la kuchuma moyo wa mke wako, kwanza kabisa ni kumuita majina anayoyapenda, na hii ni haki ya Muislamu, antad'uha biahabbi asmaiha, wamwite kwa majina mkeo mazuri. Tafuta jina zuri, kama litakuwa la Kiarabu, kama litakuwa la Kiswahili, kama litakuwa la Kizungu, tafutie jina zuri, na ni mengi majina. Ingia katika washairi wa mapenzi, jifunze kumuita mkeo. Asali ni Kiarabu na ni Kiswahili. Asali ni tamu, kwa Kizungu inaitwa hani. Kwa hiyo ukisikia hani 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 hani, maana yake asali. Mnaonaje ilivyokaa? Kuna wanaita nini, possessive pronouns, sawa eh? Kuna vijina vimilikishi, kuna yua, kuna awa.
Kuna mai, maanake mai yangu. Kwa hiyo pia mke ukimwita mai, tushaelewa mai, my wife, my wife. Usizoe tu mke wangu, japokuwa nalo lina utamu wake. Kuna sehemu mke wangu, sio wewe mwanamke. Kwa nini ajue mwanamke? We mjinga we, mtu anamuita hivyo. Mtafutie majina mazuri. Bwana Mtume akimuita Saida Aisha Humaira, Humaira mrembo, cheupe dawa hicho, ya Aish, haiti ya Aishata, ya Aish, mwite yale majina. Na hata wewe niambieni, leo unarudi nyumbani, mkeo asikuite yale majina uliozoea, baba fulani. Leo kaambia baby, utajisikiaje? Niambieni wenyewe. Utakuta huko mabarabarani kwa mantilie ndio mtu huitwa baby. Si hata hiyo mke wangu haijambo, mtu anaweza ile kuitwa tu mume wangu na mke wake utafikiri anadai kodi ya nyumba. Haiti shekhe, labda pametokea ugomvi hapo ndo unasikia mume wangu au ataka hela tena, we mume wangu. Sasa iwe anapata tabu. Naam. Kwa hiyo ikramu ya mwanzo, hili jina sio jambo dogo. Tafuta, nakwambia Waislamu, tafuta leo jina zuri lenye kuvutia, kamuite nalo mkeo, alafu msikilizie, kama hajalipenda badilisha. Zisiwe zile lugha za kimapenzi zinaishia kwenye movie mnazotizama tu. Yale ndio maisha halisia watu itakiwa waishi. Na kuna watu hata hiyo dini hawana, lakini ndio maisha yao. My love, my lovely, honey, my sweet. Watu wanaitana majina kama hayo. Basi na wewe leo, kitu cha mwanzo kamwite mkeo jina zuri. Kitu cha pili muhimu, ukirudi leo nyumbani, mtafutie hadia, gift, zawadi. Hata isiwe kitu kikubwa, tafuta peremende tu. Ile peremende inawasha moto katika moyo wa mkeo. Mbebe peremende, nunua biskuti, mbebe machungwa, mtafutie bangili, mtafutie nguo za ndani, mtafutie shumizi, mtafutie vitu kama hivyo tight. Usinunue kama ile wajibu kwamba ni kazi yako kununua nguo. Mnunue kitu kizuri, na kama una uwezo fanya makubwa zaidi. Mnunulie almasi, mnunulie dhahabu. Umeiona hii? Hii yako tu. Hapo ndo unakomba moyo wake. Mzawadie. Wewe hapa tumekaa tu, mtu asikupe chochote, lakini akupe uturi tu, aturi ile shekh kidogo, unajisikiaje? Alafu kutokee vurugu msikitini, yule bwana aanzishe jambo watu wampinge, wewe ufikiri na wewe utapinga? Kashakupa uturi wake. Niambieni kweli, utapinga? Unaona aibu, ushakula uturi. Aturi tu ile. Basi wale walinganiaji wanakuwa wajanja, anakupa aturi alafu anakupa maneno mazuri ya Mungu, hupingi shekhe. Shekhe, na dharura kile unatulia. Jamaa wewe naye mambo yenu haya. Ndio shekhe wangu, haya lete story. Story bwana Mtume, Mungu kanena na hivi. Kweli shekhe wangu, acha tupotafute fursa. Atur. Kwa hiyo zawadi zinafungua moyo. Wewe unarudi hata maembe, kisa umeacha hela ya kula, tafuta matunda. Na yale matunda ili yawe ghali, usipende kumpa mtoto, peleka kabatini, mwambie mke wangu njoo unipokee. Na hata kama haja ya kupokea usikasirike, mwambie mimi nikileta nataka unipokee wewe. Mtoto, baba nipe, wewe chukua hii. Mwite mamako, unasema njoo upokee, au sio jamani? Nini tena Big G? Mara we nawe samisha kwa mtoto tena? Mwambie ndio. We si baby bwana, mtoto.
Na kila siku ikawa tabia yako iwe unatumia shilingi 100 tu kumridhisha, kinakaa kitu moyoni. Siku kabisa, vipi umeleta nini leo? Anakusachi kabisa. Ah, hujaniletea hata kitu jojo basi. Lakini vipi? Mimi nitaacha kukuletea leo, sijabeba kitu. Ah, mara unatoa kwenye kofia bangili za dhahabu, ni wangu, anakukumbatia, anajisikia raha. Ugomvi haukai hapo, ugomvi haukai. Unampa jina zuri. Kitu cha pili unambebea zawadi. Kitu cha tatu ni sheria, muandae kabla hujafika. Mpigie simu, halo mke wangu penzi, haya za nyumbani, mjambo na watoto, nakupenda usilisahau, I love you so much, ana mutu fiki ya habibti, unaniua, nakupenda sana. Kwani uko mbali? Hata siko mbali, niko jirani hapa. Sasa si ungekuja tu? Nataka ujiandae nije nikuone mke wangu. Ukishamaliza nitumie text tu kwamba njoo. Yeye mwenye sasa nijiandaeje? Lazima ajisafishe. Ni kweli si kweli? Mimi nataka nije nyumbani mke wangu, ukishajiandaa nije. Automatically anaanza kufanyia mazoezi. Utamkuta anaingia ndani anajiandaa. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne, kuwa mwepesi sana kujali ndugu zake, familia yake, hasa mama yake. Nunua matenge mpelekee mama yake, nunua koti mpelekee baba yake. Na siku moja moja waite wazazi wake kwako, uwatoe wafurahi, halafu mpe hela mwenyewe, mwambie mtumie mama yako, mtumie baba yako. Weka hiyo bajeti, isiwe mpaka mtu asema ah, hayo maziwa ya baba hatupati. Mara nyingine watu wanamwozesha mtu mkwe, wanajua mashallah mambo yataenda vizuri. Basi wajali sana ndugu zake, atakupenda na hapa atakuheshimu na kukusaliti atakuwa anaogopa. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tano, beba sana, napenda sana wale watoto wake uliozaa naye, waletee nguo, wavalishe, fuatilia masomo yao, kuwa na uchungu nao, jua umri wao, huyu ana miaka kadhaa, huyu ana miaka kadhaa. Tengeneza tabia mpaka wale watoto waonekane wanakupenda kuliko mama yao. Lakini wewe ukirudi hata mtoto umbebi, mtoto analia anakutaka, hebu mshike mwanao huku bwana, mambo yenyewe ndio hivi hivi. Lakini mwanamke ana enjoy pale anapotoka na mumewe, mumewe akabeba begi lile la mbele, akasema anamweka mtoto hapa, wanasubiria daladala waingie, kambeba mwanaye. Hapa mwanamke unammaliza kabisa. Ni kweli si kweli? Safari ndefu, ana nguvu gani ya kubeba mtoto? Beba wewe, lakini unaona aibu. Lakini kuna baadhi ya makabila anaendesha baskeli, anambeba na mtoto wake mgongoni. Wanaume, mbebe mtoto, na mara moja moja waogeshe wale watoto. Jambo la sita, hata Mtume kana yakhdumu li ahli, alikuwa akifanya khidma ndani. Na wewe siku moja moja fanya usafi pale ndani, mtandikie kitanda wewe siku moja moja, bali kamuogeshe. Na siku nyingine, mke wangu mimi nataka kufulia nguo, fua zile nguo zake. Na mara moja moja, japo mfanyakazi yupo, chukua nguo zake zipige pasi. Hapa utakuwa umemmaliza mwanamke, kwa sababu jambo hili ni ghali na wanaume ili hawaliwezi illa ma rahima rabbi. Mungu ampe rehema zake tu. Mwingine hata mtu kumuuliza mkewe za asubuhi umeamkaje, ana homa, hilo pia hawezi. Hasa awe na wake wengi. Wewe mwenyewe mnajua mpo wengi, unajua hali ilivyo. Mambo mengine inshallah tuyamalizie wiki ijayo bifadhillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salam.